Manyien.
Mimi naongea kama mwanabunge wa Embakasi chapter, siongei kama mwanabunge wa Masangwenya.
Oh. Kamano. Antie.
Nasema hivi, mimi kama Mluhya mwenye nilitairiwa, mimi nataka kuambia Wakikuyu, Pauline Njoroge, mimi sikatai Pauline Njoroge ndio anatembea akiongea anatutetea, lakini kama sisi Waluhya. Lakini kumbuka Pauline Njoroge amekuwa akiwa na kwa hii serikali ya Ruto wakiwa na Raila Amolo Odinga wakiwa na Uhuru Kenyatta. Mnajua mbona Pauline Njoroge alichukuliwa akaingia kwa hii mrengo akuja atafute sisi maneno vile alitafute kwa Raila Amolo Odinga maneno. Tuongee tu, hakuna haja tukuje tutanganyane hapa ati Wakikuyu wanatupenda sisi kama Waluhya. Tuongee tu ukweli. Pauline Njoroge, mimi naambia Pauline Njoroge, Pauline Njoroge, narudia Pauline Njoroge, please, tunakuomba
Enda ile sahi. Enda ile sahi. Ama wewe ni wa media?
enda utetee watu wa Mount Kenya.
Ni wa media.
Tunajua ni macousins vile Rigathi Gachagua alisema, lakini sisi Waluhya sisi tunajua mtu mwenye tunajua ni Sifuna na Natembeya, hao watu ndio tunajua.
Kabisa.
Lakini we Pauline Njoroge, narudia hapa, nataka kuambia Sifuna hivi bila uoga. Hii nataka kumwambia na hakuna haja kumdanganya. Pauline Njoroge ni project ya Uhuru Kenyatta, alisambaratisha ODM, akaingia ODM, kumbe amekuja pale kwanza kuangalia maneno za ODM zinafanyika inafanya nini na nini, akaingia hapo akamaliza. Kutoka hapo Raila Amolo Odinga ameenda kwa mchango, amegeuka, amerudi kwa Linda Mwananchi kwanza kuangalia wakina Sifuna wanafanya nini, wanapelekea Wakikuyu. My friend, mimi ni one term, lakini ukweli tuseme, Pauline Njoroge, unajua Mkikuyu, wacha niambie tu ukweli hapa, nataka niambie Waluhya wenye wana support Wakikuyu, wenye wana support Pauline Njoroge ama Waluhya wenye wana support Pauline Njoroge, hakuna siku yenye Mluhya atakuwa amesimama kwa balcony anakojoa, alafu ambie mwanamke enda pale ukojoe, ashindwe kuinama. Pauline Njoroge, nakwambia nikirudia, wachana na Sifuna, wachana na Natembeya, wewe piga siasa ya Mount Kenya. Hiyo ndio kitu naweza kuambia, piga siasa ya Mount Kenya.
Hey. Hey. Hey.
At least president umefanya vizuri mkaleta hii mada.
Hey.
Mimi nasema hivi, sisi si wajinga, wajinga walikufa.
Waluhya ni werevu.
Saa hii Waluhya ni werevu, lakini naambia mheshimiwa Natembeya, ukitembea na huyu mama, huyu mama ni spy, huyu
Hey. Hey.
Anamaliza viongozi.
mama ni spy.
Hey.
Nani anapenda Mkikuyu? Nani anaweza niambia Mkikuyu hata anaweza simama mbele yangu aniambie hata anatarajia malengo yenye nakuja kwangu?
Hey.
So mimi naambia Pauline Njoroge, Pauline Njoroge, Mount Kenya mnauza waru, mnauza cabbage na nduma.
Hey. Na nduma.
Kuleni hizo vitu, mkishakula akili ya nduma na maji kuja kwa kichwa, mwende Mount Kenya mwambie Rigathi Gachagua sisi tumeamua ni mtu wetu.
Asante sana.
Lakini naambia Sifuna, wewe ni mtoto wetu, simama imara kama mtu mwenye ulitairiwa asubuhi na mapema. Natembeya, simama asubuhi na mapema. Huyu mwanamke tunawajua wanawake wa Mount Kenya, anakuua, wanachukua uongozi.
Hey. Hey, hiyo yako ni kali.
So Pauline Njoroge, Pauline Njoroge, mimi narudia Pauline Njoroge.
Hauogopi?
Mimi hakuna kitu ya Pauline Njoroge, niko na biashara na Pauline Njoroge. Pauline Njoroge, wewe jina Pauline Njoroge ni ya babako, ni ya Mkikuyu mwenye aliokotwa, I don't care.
Okay.
So kitu mimi nakwambia ni hivi, Sifuna, ukiendelea kutembea na huyu Mkikuyu, ukiendelea kutembea na huyu Mkikuyu, si ukabila.
Aha. Bye. Bye.
Mimi kama mimi ndio sisi ndio Sifuna.
Hey.
Heri niseme hivi, wacha nikae kama sina kiongozi, lakini wachana na Wakikuyu, wachana na Pauline Njoroge.
Time, time.
Asanteni.